Yanga wamethibitisha kwamba wataendelea ama wanaendelea kuweza kutalii vyema kwenye bara la Afrika kwa kuweza kushusha kifaa kingine cha ukweli. Imethibitishwa na Yanga kuhusiana na hilo na kufahamisha hapa tayari nimeshakwisha kuweza kuvuta pumzi ninayo ya kutosha kuweza kukupa ripoti ama kuweza kujuza ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na kubwa zaidi kila mmoja anafahamu kuhusiana na usajili ambao unaendelea na dirisha litafungwa siku ya tarehe ya 31 ya mwezi huu wa 8 majira ya saa 5 na dakika 59 za usiku. Rasmi dirisha litakuwa limeweza kuweza kufungwa, na mpaka hivi sasa nafikiri inaonyesha kwamba nani ameshakwisha kuweza kusajili ama nani amefanya usajili ambao ni bora zaidi. Je, ni Yanga ama ni Simba ama ni vilabu vingine, Azam, Kagera na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo ni hapa Voice Kitaa TV. Ni kuombe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana na heshima, wewe ni mtu special kila wakati. Mungu ni mwema kama umekuwa ukitufuatilia, lakini unaweza kutufollow kwenye Instagram pamoja na Twitter, kwenye ukurasa wetu wa Voice Kitaa TV kuna updates pia utaendelea kuweza kuzipata kupitia huko. REALBOY ni Real Boy Ever. Unaweza pia kuweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram, tukaweza kuweza kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Niko tayari na niko vizuri kabisa kuweza kukupa taarifa zilizochukua nafasi. Yanga inaendelea na usajili na siku chache hivi imewafurahisha mashabiki baada ya kuweza kukamilisha usajili wa nyota ambaye tulikuwa tukimuimba sana hapa, na ulikuwa ni wimbo ambao kama tayari watu walikwisha kuweza kukariri kuhusiana na Tuisila Kisinda ambaye amenaswa ama rasmi ni mchezaji wa Yanga. Wenyewe Yanga anasema kwamba usiseme Yanga imemsajili Tuisila, sema kwamba Yanga imefanikiwa kuweza kumnunua, yani kuongeza thamani ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na Tuisila Kisinda kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Shughuli bado haijaisha, mambo yanaendelea na wao Yanga wamethibitisha kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo, namzungumzia Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter au kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter. Antonio Nugaz alitwiti na baadaye twiti hiyo aliihamishia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Wacha kwa utaratibu kabisa nisome kile ambacho alikiandika Antonio Nugaz. Aliandika hivi: tutaendelea kulitalii bara la Afrika soon kwa kushusha mtu wa kweli. Tutaendelea kulitalii bara la Afrika soon kwa kushusha mtu wa kweli. Acha tujenge timu, wape salam, sisi na mabadiliko. Naam, ndivyo ambavyo amemalizia ama ndicho ambacho alimalizia Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na utalii wa bara la Afrika ambao wanaendelea nao ama utalii ambao wanaofanya kuweza kulitalii vyema bara la Afrika. Na by the way, ukizungumzia bara letu la Afrika, miongoni mwa mataifa ambayo yanapatikana ni pamoja na taifa la Angola ambalo pia lipo katika bara la Afrika, na huko anatajwa kiungo au nyota wa Angola ambaye anafahamika kwa jina maarufu zaidi la Carlinhos. Huyo ametajwa zaidi ama ni mchezaji ambaye amezungumziwa na baadhi ya picha zimesambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimwonyesha Carlinhos akiwa na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, namzungumzia Engineer Hersi Saidi ambaye ndiye anaonekana kuweza kupambana sana kwenye swala zima la usajili, ama anaonekana kwamba amepewa jukumu hilo la kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nyota wa Angola Carlinhos ambaye ametajwa kwamba tayari mambo ni mazuri kati yake yeye pamoja na mabosi hao wa Yanga, na kinachosubiriwa tu kwa hivi sasa ni muda tu ama wakati uweze kufika nyota huyo kuweza pia kutambulishwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Na kwa kuthibitisha hilo, Carlinhos ambaye wataalamu wamemfuatilia vyema zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mchezaji huyo ameonekana kuweza kuzifollow kwa maana ya kuweza kuzifuata kurasa za mitandao ya kijamii za mabosi wa Yanga, ikiwemo pia ukurasa wa Yanga kabisa official. Lakini pia Carlinhos anaonekana amemfollow kwa maana ya kumfuata pia ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, na mzungumzia Antonio Nugaz, amekuwa amemfollow ama yuko followed na Carlinhos. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Carlinhos kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, mambo yako wazi. Ni kiungo kutokea katika klabu ya Inter Club ya pale nchini Angola, ambaye anatajwa kwamba kama Yanga watafanikiwa ama dili hilo ambalo linatajwa kuweza kuelekea pazuri, basi anaweza kuja kuwa na msaada pia na kuongeza idadi ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili, lakini pia kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanaweza kuweza kuleta ushindani ndani na nje ya klabu ya soka ya Yanga. Na kwa tetesi jinsi ambavyo zinaelekea na jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwa hivi sasa, mbali na Carlinhos ambaye anatajwa kwamba mazungumzo yamekamilika kati yake yeye pamoja na klabu yake ya Inter Club ya nchini Angola ambayo anaichezea mchezaji huyo ama nyota huyo. Pia unatajwa mazungumzo mengine ambayo yamekamilika ni ya mshambuliaji raia kutokea nchini Ghana, nafikiri huyu ni Michael Sarpong ambaye yuko nchini Rwanda, na yeye usajili wake unatajwa kwamba asilimia kubwa umeshakwisha kuweza kukamilika kati yake yeye na Yanga mpaka hivi sasa, kwa upande wa kuweza kuzungumza ama mazungumzo ambayo yalikuwa yakifanyika kati ya Yanga pamoja na nyota huyo. Kwa hiyo Carlinhos, nafikiri hii ndo anachokizungumza Nugaz au Yanga anachokizungumza kwamba bado wangali wanatalii vyema bara la Afrika na kuweza kuangalia huku na kule, hapa na pale, nani ambaye atafaa kuweza kuvaa uzi wa njano na kijani msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ikumbuke kauli ya Hersi Saidi ambayo mara nyingi sana alikuwa akinukuliwa nayo, aliiweka wazi kwamba wanasajili wachezaji ambao wanatoka ligi bora zaidi Afrika, ndio wachezaji ambao wanawasajili na wanawasajili wachezaji wenye grade A, kwa maana wachezaji wenye daraja la kwanza kabisa, daraja la juu. Hao ndio wachezaji ambao wanasajiliwa na Yanga, na nafikiri tunaona mpaka hivi sasa nyota mbalimbali ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Inathibitisha je, ni kweli ni wachezaji wa daraja la kwanza, lakini je, ni kweli ni wachezaji ambao wanatoka ligi bora kwa upande wa hapa barani Afrika? Hayo ni maswali ambayo nafikiri majibu yake tutayapata baada ya kuanza kushuhudia nyota hao ambao wamesajiliwa na Yanga watakapoanza kucheza ama ligi itakapokuwa imeanza na mashindano mbalimbali yatakayokuwa yanaendelea. Ligi itaanza rasmi tarehe 6. Kwa hiyo tukae vizuri, na nafikiri shauku ni kubwa sana Ya mashabiki wa soka kwa hapa nyumbani, ikiwemo mashabiki wa Yanga ambao wanatamani sana kuweza kuona wachezaji wao hao wapya ambao wameweza kuweza kusajiliwa ama wachezaji ambao wameingia kama ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga. Big up sana kwa Deo Mkanula, anasema Yanga safi sana. Anasema sina habari na kikosi kisicho nihusu. Haya, lakini pia big up sana kwa Lucas Zabron, anasema Kaseke anastahili kuvaa kitambaa hicho. Anazungumzia kuhusiana na Deus Kaseke anayetajwa kuweza kupewa kitambaa cha unahodha ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia big up sana kwa Rikoko Puga, anasema Kaseke ni mtu sahihi. Pia amezungumzia kuhusiana na yeye kupewa unahodha. Lakini pia big up sana kwa Yusuf Andrew, anasema kiukweli hivi ndivyo tulikuwa tunataka. Big up pia kwa Edward Daniel, anasema Yanga fanyeni kweli, kozi pasipo Yanga Simba watatamba mno. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Lakini pia big up sana kwa Florentine Mpeka, anasema hatari sana Yanga na GSM sasa. Hii ni sifa mikia, mtaona cha moto na huyo mzungu pori. Ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana pia kwa mwanafamilia balozi mwingine wa Voice Kitaa TV, amzungumzia Zaruna Mwanajimba, anasema safi sana Deus, Mungu atawapigania Yanga. Nukta kwa hivi sasa inahusika, lakini nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Wacha ninywe maji kidogo huku nikiwa nasubiria Hersi Saidi na ukurasa wa Yanga, kipi ambacho kitatangazwa.
Wape salamu.